Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na tuko naye mgeni wetu ambaye ameshaingia ndani ya studio, si mwingine tuko naye Bwana Amemba Magufuli ambaye ni mmoja wa viongozi kutoka katika chama cha National Reconstruction Alliance. Tutakuwa tunazungumzia mengi, Chris, na yale ambayo amekuwa akiendelea katika taifa katika siku za hivi karibuni, kuanzia jana wakati ambapo tulikuwa tunamsindikiza CDF wetu ambaye alituacha katika ajali ya ndege, na bila shaka mengi ambayo yalijiri jana wakati ambapo kulikuwa na mazishi yale. Kwa hivyo hayo tutakuwa tunayagusia, na hali kadhalika pia tutazungumzia masuala mazima ya mgomo wa madaktari. Lakini kabla ya hapo tuweze kumkaribisha mgeni wetu asubuhi ya leo, Amemba Magufuli. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha.
Asante sana.
Okay.
Karibu bana.
Asanteni sana.
Sote ni wageni, mimi na wewe ni mgeni, kwa hivyo tukaribishane ndugu yangu. Asante, karibu sana Amemba.
Asante sana. Nitaanza na kupeana rambirambi zangu kwa familia ya Jenerali Ogolla.
Okay.
Nataka kusema sisi kama chama cha NRA tunahuzunika sana kumpoteza jenerali, na mahali penye familia yake iko, pokea pole yetu na rambirambi zetu.
Okay. Na nafikiri ulifuatilia proceedings za jinsi mambo yalivyojiri jana. Kwanza kabisa kuna watu ambao walikuwa na wanapiga piga kelele pale wakati ambapo rais alikuwa anazungumza, wakati ambapo Deputy President Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza. Ile ilikuwa nini? Ulikuwa pale by the way jana? Okay.
Sikukuwa, lakini nilikuwa nafuatilia kila kitu ambaye kiliendelea.
Okay.
Kitu yenye tunafaa tuangalie, Sugar Boy
Zuli.
Huyu ni
Zuli.
Yeah.
Zuli. Sugar Boy ni huyo mlevi ametoka nje.
Pole sana Zuli.
Okay.
Ni kuna kitu inaitwa uaminifu. Wakenya hawana uaminifu, hakuna uaminifu kati ya Wakenya na serikali.
Yeah.
Hii serikali ya Kenya Kwanza.
All right.
Okay.
Na hizo makelele zinatokana na uaminifu. Kwa sababu kuna kushukiana, watu wanashukiana. Na ni kwa nini uaminifu hauko? Uaminifu hauko kwa sababu rais alisema mambo ni matatu.
Ya kwanza,
Rais mwenyewe alisema mambo ni matatu: uhame Kenya, fungwe jela,
ya pili, ya tatu,
uende mbinguni.
Direct kwa baba. Okay.
Okay.
Sasa rais mwenyewe kama amesema mambo ni matatu, kitu yoyote ikitokea, unataka kuniambia Wakenya hawana akili? Saa hizi Wakenya wajinga waliisha. Kila mwananchi ni mwerevu, sio kama siku za kitambo. Hii maneno ya ajali, kuna mahali watu wanalala kazi katika aviation. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia kwa miezi karibu 12 tumekuwa na karibu ajali 5 za ndege. Kumekuwa pia na ajali kwa hizo ndani ya hizo ajali kumekuwa pia na ajali za ndege za kijeshi.
All right.
Lakini kufikia saa hizi hakuna ripoti ambayo tumepewa. Hata kulikuwa na ajali juzi kule Eldama Ravine wakati waziri Murkomen na Caleb Kositany, ilipaa kidogo na ikashuka na ikaanguka, si ndio?
Ilipaa kidogo alafu ikashuka. Ikashuka. Yes.
Tumepewa ripoti yoyote? Hatujapewa ripoti.
Hiyo ilikuwa private lakini haikuwa ya kijeshi.
Hata kama ni private, ni aviation bado.
Okay.
Hiyo ni shida zinakumba ya aviation.
Okay.
Tulikuwa na ajali kule Wajir, mahali inaitwa Buna, kati ndege ya kijeshi ilikuwa inapeana chakula ikaanguka.
All right.
Tumepewa ripoti yoyote? Baada ya hapo, hiyo siku yenyewe hapo Wajir kwa airport kulikuwa pia na ajali nyingine. Tulipewa ripoti yoyote? Ajali haitendeki tu, lazima kuna mtu analala kwa kazi.
All right.
Mtu wa kwanza huyu ndege ikitoka huko huwa inaangaliwa, anaangalia kama kuna shida. Ndege huwa itui tu,
All right.
Lazima ichunguzwe kabisa, flight engineer lazima iangalie, pilot lazima iangalie.
lazima ichunguzwe, engineer aangalie, aseme iko sawa, inaweza tua.
Okay.
Watu wa control towers pia wanaangalia, wanaongea pale juu. Sasa ni nani huyu huwa analala kazi?
Wenye huwa anafanya hizi ndege zinaanguka.
Rais jana
Kama ni control towers, na basi si waseme hawa control towers wanapoteza ndege zinaanguka. Kama ni watu wa meteorology, watu wa weather.
Si labda uchunguzi unaendelea bwana Magufuli, labda uchunguzi unaendelea bwana.
Uchunguzi gani unaendelea? Unachukua muda gani?
Ni ndege bwana.
Kwa sababu nimesema
Yes.
miezi ngapi? 12 zimepita.
Yes.
Nilikuwa tu naangalia, leo nimeangalia. Nimeona hata kumekuwa na zingine zimegongana juzi. Nimeona zimegongana juzi. Wengine wakakufa.
Ilikuwa ndege hii ilikuwa actually
Umesikia mahali popote wakisema walishika nani?
uchunguzi ulifanywa lakini
Rais amesema ya kwamba rais amesema haya na ameangazia pia kwenye ukurasa ama ameangazia kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard leo, na inasema ya kwamba Ruto promises thorough probe to allay suspicion.
Ulifanywa wakashika nani?
President pledges to make public the investigation report as Azimio leaders pile pressure for answers on the death of General Ogolla and others in a country with unresolved high-profile murders. Amemba.
Ni sawa, amesema tutampea muda wachunguze.
Okay.
Hata sisi pia tunataka military, wanajeshi wachunguze hiyo kifo ya Ogolla, watuambie ilitokana juu ya nini. Ilikuwa ajali ya kawaida ama ilikuwa ajali ya kutegwa?
Okay.
Kama ilikuwa ajali ya kutegwa, watuambie. Kama ilikuwa ajali ya kawaida pia watuambie nini ilisababisha hii ajali. Tunataka kuona watu wakishikwa. Nataka kuona watu wakikula maharagwe. Nataka kuona watu wakiwekwa, wakiletwa. Hiyo report iletwe kila Mkenya aone. Nilikuwa nasoma parliament mwaka iliyopita. Parliament ilisema ya kwamba wanataka ripoti za ndege zote ambazo zimeanguka Kenya hii kwa miaka 30 iletwe kwa umma, kwa public, kila mtu asikie, aone, kila mtu asikie. Lakini kufikia saa hizi, kwa sababu hiyo parliament ili request hiyo ujumbe, hiyo ripoti mwaka uliopita.
hiyo report.
Kufikia saa hizi hakuna ripoti yoyote.
All right.
Unataka kuniambia serikali haijui? Kwa sasa hiyo ndio ilifanya wakati rais alikuwa anaongea watu wakaanza kusemezana hapo chini chini, kwa sababu hakuna uaminifu. Wanajua hiyo, hata ukiagiza wanajua hiyo ni vipindi. Hii serikali ya Kenya Kwanza imejaa vipindi. Hii serikali ya Kenya Kwanza imejaa uongo. Mtu anasimama tu na anadanganya peupe.
Unasema ni vipindi kabisa.
Hata hiyo ni vipindi. Wakenya wanajua hiyo. Na Wakenya hawaamini. Kwa saizi Wakenya, nimekuambia uaminifu kitu ya maana sana.
Okay.
Kwa nini unahisi hivyo? Kwa nini unahisi kwamba Wakenya hawana uaminifu na serikali yetu ya Kenya Kwanza?
Ni kwa sababu hizi vifo zenye zimefanyika kitambo za ajali, hakuna mtu ameshikwa, hakuna ripoti imetoka.
Okay.
Na pia kumekuwa na vifo tatanishi hapo kitambo.
All right.
Rais amesema hapajawahi kuwa.
Kifo kama kumekuwa na vifo tatanishi za ajali ya ndege. Kwa na waziri George Saitoti, kulikuwa
Lakini haikuwa wakati wa Rais Ruto, haikuwa wakati wa serikali yake jamani.
hata hizi helikopta ambazo zimeanguka wakati wake, si wakati wa Uhuru.
Lakini umesema Saitoti haikuwa wakati.
Nimesema miezi 12 zimepita. Rais amekuwa imepita inaelekea miaka 2. Hizi ndege zimeanguka wakati yake. Hiyo ripoti haijatoka.
Okay. So nafikiri tutasubiri kuona, japo imekuwa changamoto especially tukiangalia protocol za
Kwa sababu tunataka tukue na uhakika ya kwamba hii kifo ya Ogolla ni kifo tu, ni ajali tu. Tunataka tupewe haki.
tutasubiri kuangalia ripoti ya memba, na tuingie kwa speeches ambazo zilikuwa pale jana. Na The Son Joel Ogolla alizungumza pale na akasema ya kwamba Chris, na tulikuwa tunayazungumza haya before, akasema ya kwamba kumekuwa na speculations nyingi, na mojawapo ni kwamba oh, sijui labda inaenda kuwa hivi, but actually my father and the president are good friends.
Kabisa. Yes.
Walikuwa wanakaa chini. So haya mambo ambayo yanaenda na kuona kwenye social media, leave it alone. Hawa walikuwa marafiki.
Na akasema, nikimnukuu alisema walikuwa na chemistry nzuri.
Yes.
Rais na mwenda zake General Ogolla walikuwa na chemistry nzuri, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Hata rais akazungumzia kuhusu zawadi ambaye alipewa na Jenerali Ogolla. Unaichukulia vipi? Kwa sababu wengi wamekuwa wakisoma eti eti, oh kuna hii, lakini kumbe walikuwa marafiki, walikuwa maboys.
Yenye Wakenya walikuwa wanasema sio urafiki. Wakenya wako mo ajali. Unajua maswali pale ni nini ilisababisha ajali?
Okay.
Hapa hatuangalii urafiki, kwa sababu hata tukiangalia wale ambaye walikuwa na vifo tatanishi wa kitambo, pia wakati huo walikuwanga marafiki wa rais wa wakati hizo. Tumekuwa na vifo ambayo hatuwezi eleza saizi ni nani alifanya, hatuwezi eleza fulani alikufa aje. Hao watu walikuwa pia marafiki wa rais.
Rais ameapa kwamba kwa serikali yake.
Sasa hatuwezi sema ya kwamba tunaangalia ati fulani ni rafiki wa fulani, ati sasa siasa haikuangi hivyo.
Rais ameapa kwa serikali yake kwamba hamna mtu ambaye atapoteza maisha, hamna mtu ambaye atapatikana ribayala.
Sisi
Yaani hakutakuwa na assassination ambazo wengi wanazungumzia.
nimesema hii serikali ni ya vipindi. Na kwa sababu nimesema ni ya vipindi, kumbuka rais akiwa Mosocho, rais alisema ako na sword. Alipewa sword, na hiyo sword si ya kukata mboga.
Si ni inaonyesha mamlaka yake.
Na kutoka hapo hata mliona kiongozi wa chama yangu, Seneta Okiya Omtatah alikuja akaenda kule Mosocho akaripoti rais, kwa sababu rais alikuwa anasema aache kwenda kotini. Ngaja hakumtaja jina, lakini alisema hao wanaenda koti, lazima wajue niko na sword. Akiwa kule Nyanza tena anaongea ingine. Na tena kabla ya sword alisema ya kwamba mambo ni matatu.
So what are you trying to say?
Sasa hiyo maneno najaribu kusema hiyo ni uongo.
Magufuli, what are you trying to say?
Aliongea tu kwa sababu alikuwa anataka kufurahisha umma.
Rais hakuzungumza, hata mtoto wake jenerali akasema mimi nimewaona.
Hiyo ilikuwa ya kufurahisha umma, kwa sababu leo unaongea hii, kesho unageuka unaongea tena kinyume na ile unaongea.
Atafurahisha umma kwa ajili ya babake, na alizungumzia kuhusu babake hapo.
Si kijana, nasema rais.
Kijana pia alizungumza akasema kwamba hawa walikuwa marafiki. Hawa bana wengi wanazungumza kule nje, lakini soye.
Nimesema kwa hiyo mazungumzo ya kijana yake
Yes.
kuna kitu inaitwa objective. Sisi tunaongelea ajali, hatuongelee urafiki.
Okay.
Okay, sawa.
Sisi tunaongelea ajali. Urafiki hata mimi naweza kuwa rafiki, si shida.
Alright.
Tunaongelea ajali, nini ilisababisha hii ajali?
Tukiachana na swala hilo ni kwamba kulikuwa na speculation nyingine kuhusiana na uchaguzi uliopita mwaka wa 2022, na tuliona yale ambayo yalikuwa yanafanyika Bomas, na CS wa Defense Aden Duale jana alizungumza na akasema kwamba actually generali alituma message and ask questions ya kwamba naenda Bomas kufanya nini. Kulikuwa na hizo speculation pia kwamba oh, labda generali aliingililia mambo ya uchaguzi wa 2022, but CS Aden Duale akaongea jana na akasema hapana, generali alionyesha message ya kwamba aliuliza what is he going to do at Bomas of Kenya. Amemba.
Yenye Duale alikuja kufanya jana ni kitu tunaweza ita kwa kimombo cleansing.
Yeah?
Cleansing.
Okay. Ndo nini hiyo?
Alikuwa anasafisha.
Cleansing.
Anasafisha rada.
Alikuwa anasafisha. Kumbuka rais amedukudika, amekuwa quoted. Hii Kiswahili ni ngumu.
Yeah.
Sio mdomo chako, twende nalo.
Tunaelewa lakini
Akisema ya kwamba CDF Ogolla alienda kule Bomas ili aoverturn matokeo, kubadilisha matokeo.
Kubatilisha matokeo.
Sasa kitu yenye Duale alikuwa anafanya, alikuwa anakuja kusafisha, kwa sababu nilisema uaminifu hakuna. Saizi watu wanashuku kifo ya CD, watu wanashuku, Wakenya wanashuku.
alionyeshwa messages kutoka kwa generali.
Unaona? Wakenya wanashuku. Sasa hii serikali ya vipindi, hiyo ilikuwa vipindi, hiyo pia ni kipindi ingine.
Wewe hebu nikuulize swali, nataka tuende direct kabisa. Ajali ya jenerali, wewe unaona kama sio ajali ama ilikuwa ajali? Wewe unaichukulia vipi wewe?
Inaweza kuwa ajali ama inaweza kosa kuwa ajali.
According to you.
According to you.
Nimesema inaweza kuwa ajali ama inaweza kosa kuwa ajali.
Sasa mbona unasema kuna vipindi ile hali bado unasema inaweza kuwa ajali ama sio ajali?
Inaweza kosa kuwa ajali kwa sababu nimesema hapa matamshi ambayo walikaa na tamko hapo nyuma. Na inaweza pia kuwa ajali.
Wacha tungoje ripoti basi.
Amemba
Sasa tutangoja ripoti, lakini sasa Wakenya wanauliza ni nani anafanya ripoti?
Ripoti inakuja. Ah, wewe sasa tutasaidiana aje?
Kwa sababu Wakenya hawana imani na serikali.
Sasa unataka nani afanye ripoti? Si serikali
Nani anafanya ripoti?
Washa point.
washachagua tume tayari ambayo itakuwa serikali si itafanya ripoti wakihusishwa na labda Kenya Army, Kenya Air Force ili kuhakikisha Kenya Kwanza.
Nani anafanya ripoti? Serikali ni nani? Wakenya hawana imani na hao watu wanafanya ripoti.
Unataka nani afanye ripoti basi? Sema.
Kenya hawana imani.
Nyinyi kama NRM mnataka nani afanye ripoti? NRA.
Labda tuchukue tume ingine huko nje ikuje ifanye ripoti. Lakini kama tu ni serikali ya Kenya ifanye ripoti, alafu tena ikuje nani anafanya hiyo ripoti?
Hamtaki ripoti. Wakifanya mnakasirika, wasipofanya mnakasirika. Mnataka nini?
Pia hatuna imani na wale wanafanya hiyo ripoti.
Yes. Hey.
So unaona labda huenda report ambayo itatoka itakuwa labda itakuwa imeingililiwa.
Ndio maana nimesema uaminifu.
Okay.
Hakuna uaminifu. So kutokuwa na unajua hiyo uaminifu umetokana na nini? Hizo ripoti zenye zimetoka awali zimekuanga ripoti inatoka tu wana badilisha badilisha vitu, hizo ripoti za awali.
Okay.
Sasa kutokana na hizo, saizi hatuna uaminifu na hiyo tume ambayo inafanya ripoti.
Okay.
Na hiyo Wakenya wamesema niwaambie.
Oh, okay. Kwa hivyo unazungumzia Wakenya. Okay. Wakenya mnazungumziwa basi.
Uhuru Raila skip Ogolla burial in Siaya.
Lakini walikuja, Raila alitokea hapa Nairobi Ulinzi.
Pale Lang'ata pale.
Sasa siwezi ongelea sana hiyo. Hiyo ya Raila na Uhuru naweza.
Alright. Okay. Tukiachana na masuala hayo ya Jenerali Ogolla, tuingie katika swala la mgomo wa madaktari. Na kumekuwa na mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na swala hili la mgomo wa madaktari, serikali ikishikilia kwamba tunataka tukae chini tuzungumze, madaktari na wao wameshikilia standi yao ya kwamba tutakuja tutakaa chini tuzungumze, lakini hawataki kulegeza kamba. Kwa yote haya ambayo yanaendelea, ni Mkenya wa kawaida ambaye anazidi kuumia pale. President Dr. William Ruto amenukuliwa akisema kwamba we need to live within our means. Hatukatai, lakini we need to live within our means.
Hii mgomo ya madaktari niliangalia sana. Watu wanaenda wanaangalia tu mambo ya mishahara. Kuna mambo madaktari wanasema mazingira ya kufanya kazi.
Okay.
Na kweli mazingira ya kufanya kazi ni mabovu sana katika hospitali saizi. Utapata hospitali hata haina glovu. Utapata hospitali hata haina madawa. Utapata hata microscope hakuna. Na hiyo ndio baadhi ya matakwa yenye daktari wanasema sio mishahara peke yake. Hata ukizingatia mishahara, pia tunataka hali ya kufanya kazi iimarishwe.
Yeah. Okay.
Na hii serikali imeanguka sana katika mahali pa hali ya kufanya kazi. Sijui ni nini katika kila kaunti saizi ukienda, sekta ya hospitali, sekta ya afya ni mbaya kabisa.
Lakini unajua masuala ya afya has been devolved.
So kitu
Unajua sio tu serikali bali unafaa kuangalia pia counties.
serikali hainge devolve hii masuala ya afya yote. Serikali inge devolve labda 30%, asilimia 30.
Sasa hapo utakuwa unarudi nyuma kiugatuzi.
Alafu asilimia 70 iwekwe katika national government. Kwa sababu ukiangalia ufisadi saizi katika county, ufisadi saizi uko katika hiyo sekta ya afya.
Lakini utakuwa unarudi nyuma sasa.
Utapata hii madawa kukosekana hospitali ni kwa sababu gani? Pesa iko, kwa wanaweka pesa ya madawa. Equipments kukosekana hospitali, gloves zinakosekana kwa nini? Ni kwa sababu kuna watu ambaye wanaiba hizo pesa. Hizi madawa zinakosekana kwa sababu hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya watu, ama hizi madawa zinaibwa, alafu baadhi ya Madaktari, baadhi ya madaktari ama baadhi ya cartels wako na pharmacist huko nje. Sasa daktari anakuambia enda nunua dawa kwa duka yangu.
Ndio maana waziri Nakhumicha akasema kwamba ni macartels ndio wanapiga vita, wanasponsor hii mgomo,
So hapana, hiyo ni kujitetea.
hao wafisadi.
Serikali hata kama wafisadi wanasponsor, lakini hapa serikali iko na shida. Unajua kuna mambo kama serikali unafaa uzingatie, mambo ya afya number 1. Mambo ya elimu, watu wasome, shule zikuwe sawa. Number 2. So ukianguka katika mambo ya afya na uanguke katika mambo ya elimu, hiyo serikali hakuna.
Okay.
Saizi mwananchi, mtu anaumia ni mwananchi wa kawaida.
Amemba, kuna kitu kizuri ambacho unaona kutoka kwa serikali kweli?
Ndio swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza kabisa. Okay, ni nini kizuri ambacho serikali inafanya na unaichukulia vipi?
Yeah.
Kuna kitu kizuri serikali inafanya?
Kufikia saizi sijaona kitu.
Hata moja.
Kufikia saizi mimi naangalia ni nini. Mimi kitu kizuri kwangu ni kitu ambaye kinaimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Umeona chochote?
Sikufika sasa uone dola inshuka, mafuta inshuka, ama uone hapo unga inshuka, eh?
Ilishuka na pesa ngapi? Dola ilishuka na pesa ngapi?
Pole pole ndugu yangu bwana, hata Roma haikutengezwa na siku moja bwana.
Na dola ilipanda na pesa ngapi? So ilipanda na siku moja alafu inashuka na
Lakini mabadiliko yapo ama hayapo? Ngoja.
mafuta ilishuka na pesa ngapi?
Inashuka ama ishuki?
Na mafuta ilipanda na pesa ngapi?
Ngoja Magufuli, inashuka ama ishuki?
Ilipanda na pesa. Iko leo
Mjibu swali langu, inashuka ama ishuki? Au nijibu.
acha nikwambie hivi.
Yes.
Nimepandisha mafuta
Yes.
kutoka shilingi 100 na napeleka shilingi 180. Alafu baada ya miezi mbili nashukisha hiyo 180 nairudisha inakuwa 160.
Ehe.
Baada tena miezi mbili natoa 160 narudisha inakuwa 155.
Yes.
Nimepandisha ama nimeshukisha?
Ndio umesema vipindi re.
Hiyo si vipindi.
Vipindi.
Zax Zaxe kupitia katika upande wa SMS.
Hiyo sio vipindi.
Yeah?
Zax Zaxe kupitia katika upande wa SMS anasema tafadhali Zuli mwambie Amemba argue with factual things. He seems to be very clueless, kulingana na Zax Zaxe hapa katika upande wa SMS. Asante sana Zax Zaxe, tuko mbele pamoja.
Huyo ni mfuasi wa Kenya Kwanza.
Ewe.
Foden anasema pia Amemba does not even see ya kwamba bei ya mafuta ilipungua, though msalimie hapo sana, but I think he's very clueless. Asante sana pia Foden kwa SMS yako.
Ilipungua na shilingi ngapi?
Alright,
Na ilipanda na shilingi ngapi?
dakika zimesalia 4 kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Kama kutakuwa na swali kupitia katika upande wa SMS hapo kupitia kwa 22277, au pia unaweza kutupigia simu moja kwa moja kupitia kwa nambari yetu ya simu. Tutaweza kupokea simu yako angalau kama kutakuwa na swali kwake Amemba Magufuli ambaye ni mwanachama wa National Reconstruction.
Katibu mkuu.
Wewe ndo katibu mkuu National Reconstruction Alliance.
Sio mwanachama tu.
He's the Secretary General wa chama hicho cha NRA. Your party leader is Okiya Omtatah.
Okiya Omtatah.
Okay. Wacha tupokee simu hapa.
Na hivi karibu.
Hello.
Hello, hello Radio Maisha.
Yes sir.
Ni Kevin Ndecho na Bamburi Kisauni.
Karibu sana ndugu yangu.
Mwanzo habari ya mgeni.
Mzuri sana.
Mi mwanzo ningependa nikubaliane na wewe kulingana na hiyo mambo yenye umeongea hapo mbele. Sasa hii serikali yetu yani kuna vile ina ukora fulani, yani haituwekei mambo parawanja wazi, unanipata? Alafu utakuta sisi wananchi kuna vitu serikali inafanya hatuelewi, inalazimisha, wanacheza chini ya maji. Ukiangalia hata hiyo security yao haieleweki. Unakuta sisi wananchi yafaa watulinda, hakuna kitu wanatulinda, tunapata tu shida, tunahangaika, watu wanateseka huku nje, wanatuambia ati ni serikali ya kutulinda. Mwanzo Ruto mwenyewe namsikia jana akiongea akisema atatulinda, sijui na watu wanakufa kufa, watu wanauliwa huku ndani, yani watu wanakatwakatwa hata na mapanga, lakini unakuta hakuna kitu serikali inafanya.
Right. Asante sana my brother kutoka Bamburi.
Asante sana Ndecho.
Of course kumekuwa na issues za security katika eneo hilo. Hello.
Ujambo Suli.
Safi kabisa, si jambo.
Salimu mwenzako huyo studioni.
Amesalimika Chris.
Nimesalimika.
Nimesalimika, shukran sana my brother.
Hebu sasa wacha nikuulize swali hata naye wakati mwingine unajua hata kama pengine kila kitu haiwezi ikawa imeoza. Hata kama pengine wapingana na serikali jinsi unavyozungumza ni kama wazungumza ukiwa upande fulani.
Katika kisiasa ya hivi Kenya, na usimami ukiwa na ile ama uongee ukiwa na ile msimamo pia ambao tunaweza thabiti kila kitu, yani wapinga. Na vile umeulizwa hapo studioni kwamba hakuna kizuri kwani serikali imefanya. Kama ni maafa yamekuwa akifanyika yatangia serikali ngapi? Si kwamba ati ni Ruto tu peke yake ndiye amekuja kuanzisha. Kama ni ushuru, si kwamba ati imekuwa kama wakati ule wa rais alivyokuwa katika uongozi, mafuta huku kwetu ilipanda hadi shilingi 500 kwa lita. Hilo kwani huoni sasa ni kama kidogo kuna upungufu ama kwa Wakenya kwa sasa? Wacha mwingine haya azungumze tu ukiwa na uwazi na ukiwa katika msimamo wa dhabiti. Wazungumza hata ili pengine siwezi nikasema mengine maana kidogo yani usungumzi ukiwa kama unazungumza ukiwa sehemu moja katika mrengo katika taifa hili letu, maana mengi yamefanyika katika serikali hii. Kuna mengi yamepunguzwa, mafuta tunaona yamepunguzwa, hata kama yalipanda kwa juu, mambo yalikuwa yanahusisha ni katika serikali ambayo ilikuwa imetangulia. Lakini sasa jinsi tunavyoona mambo ni kama si ati yanazidi kuwa magumu, yanazidi kuwa inaanza kushuka. Kusafiri sasa tunaanza hata kuingia kusafiri hata sehemu nyingi, maana mafuta imeshuka. Jaribu kuangalia mambo hayo mengi, sehemu moja. Panua mawazo. Shukrani.
Right, asante sana.
Asante sana.
Naona saa 3 ndio hiyo itakuwa inagonga hapa, na tayari Mike Nyagoka amenisimamia hapa, anataka kutuletea habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.
Asante.
So asante sana ndugu Amemba Magufuli, SG wa chama cha NRA, National Reconstruction Alliance, kwa kuweza kuwa ndani ya studio zetu asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha. Thank you so much Amemba kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana. Asante kabisa.
Amemba, hakuna kitu positive bado umeona? Ni tukimalizia tu. Anything positive?
Nimesema kufikia sasa ni vipindi re.
Vipindi re.
Basi.
Hakuna kitu ambaye naona ambaye inanufaisha mwananchi wa kawaida katika hii serikali ya Kenya Kwanza.
Msikilizaji huyu amekataa. Tumejaribu, amekataa kuona. Amefunga macho msikilizaji.
Alright.
Amekataa.
Wacha tumpishe Mike Nyagoka tuletee habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.